Unajua mimi sio mtu wa radi siku zote na huwa sipendi kufanya radi kwa mashekhe. Na waheshimu sana mashekhe katika kuyazungumzia majambo, ndio maana huwa sifanyagi radi. Lakini kuna muda inabidi nikumbushe tu kuhusiana na tukio hili ambalo Jalala, Sheikh Jalala amesikika akilizungumzia. Alisoma aya ya Qur'ani, nisaukum harthul lakum fa'atu harthakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu namna mnavyotaka. Nikianza na mwenyewe Bwana Jalala, kwanza anafahamu kweli, anajua kabisa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni swala la haramu, ni swala la haramu. Mwenyezi Mungu amekataza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, na amesema kuwa amelaaniwa mtu ambaye anamuingilia mwanamke kinyume na maumbile. Lakini Jalala anatafsiri aya ya Qur'ani kwa matashi yake na kwa kutumia wanawazuoni wachache ambao wapo katika tabaka lake la Shia Ithna Asharia. Kwa hiyo sio wanawazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa ambao wamekubaliana wanasema haya kwamba ni halali kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Labda kidogo tu niwasaidie baadhi ya watu. Iko hivi, hata aya ambayo Jalala ameitaja, ameisoma na akaitumia kama sehemu ya kuruhusu au kuhalalisha kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, aya ile haihusiani kabisa na swala la kuingilia kinyume na maumbile. Sababu nuzuli ya aya hii ni kwamba Wayahudi walikuwa na kauli yao, wanasema kuingilia mwanamke kwa staili ya kuwa, ni maneno makali kidogo lakini sababu nuzuli ya aya hii, Wayahudi walikuwa wanasema ukimwingilia mwanamke sio kinyume na maumbile, ukimwingilia mwanamke kwa upande wa nyuma, lakini katika sehemu yake ya mbele. Ipo sigha ya hadithi ndio imekuja hivyo, ukimwingilia mwanamke kwa upande wa nyuma ukiwa kwa yani ukamwingilia mbele yake, yani wakati anafanya ile tendo la ndoa, mwanamume akatumia staili ya yeye kuwa nyuma, lakini anaingilia katika sehemu ya halali. Wakasema Mayahudi kwamba atazaliwa mtoto hali ya kuwa ni kipofu. Kwa kusema ile, mzozo ule ukaenda ukaenda ukamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa inahusu staili ya kujamiana, sio mahala pa kujamiana. Kitendo kile ndo Mwenyezi Mungu akasema, nisaukum harthul lakum fa'tu harthakum annashi'tum, wake zenu ni makonde yenu, yaendeni makonde yenu pale mnapotaka. Kwa hivyo aya hii kwanza haihusiani na masuala ya kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, inazungumzia uhalali wa staili. Ukiwa umekaa, umesimama, umechuchumaa, unaruka mwenyewe kwenye paa, utajua mwenyewe, ili mradi pawe ni sehemu ya halali. Lakini aya imekuja kimajazi, imezungumzia nyuma kwamba huku pande nyuma ya aya kuna harthun, kuna shamba, konde, harthu. Ibn Abbas anasema alharthu mawdhi'ul walad, ni sehemu ambayo ya kuzalia, yani sehemu ambayo unaweka mbegu na kisha anazaliwa mtoto, sawa sawa Lakini pia fa'atu harthakum anna shi'tum, yaendeni mashamba yenu vile ambavyo mnavyotaka. Alharthu almawdhi'u alladhi yuzidu az-zar'a fihi. Ibn Kathiri huyu katika tafsiri ya aya hiyo hiyo anatafsiri ile harthu, shamba, ni sehemu ambayo inaotesha zile mbegu. Sasa swali linakuja, unamwingilia mwanamke kinyume na maumbile, unamuoteshea kitu gani? Unamuoteshea kitu gani? Na kingine Jalala akasema hizi anna imegawanyika sehemu tatu katika lugha ya Kiarabu, na zimegawanyika sehemu tatu, wala si uongo. Kuna anna kwa maana ya kaifa, bimaana alkaifia, kuna anna kwa maana ya haithu au aina, bimaana almakani, na kuna anna ya mata bimaana zamani. Swala ilitakiwa Jalala aseme, je, hii anna iliyotumika katika Qur'ani ni anna ipi au ndio anna zote tatu? Ukifata munasaba wa aya, anna ya bimaana kaifia haitumiki hapo, na ikitumika hiyo bimaana kaifia ndio ambayo itakwenda kuhalalisha mtu kumwingilia tena sio sehemu ya nyuma, itamruhusu mtu kumwingilia sehemu yote, iwe kwenye pua, iwe kwenye masikio, iwe sehemu gani. Kwa hiyo haipo, sharti limekwisha tolewa na aya huku nyuma. Lakini anna bimaana ya haithu, wanawazuoni wengi wanakubaliana ndiyo makusudio makubwa. Anna kwa maana ya mata, hiyo haihusiki kwa sababu Qur'ani aya hiyo haizungumzii muda, inazungumzia pahala. Kwa hiyo anna bimaana ya haithuma ndio ambapo inakusudiwa. Lakini jambo lingine niweze kusema kitu kimoja. Mfano wake ni kwamba umepewa chumba, umepangisha chumba, unakimiliki mwenyewe, ukaambiwa bwana, hichi chumba ni cha kwako, just be free, kuwa huru, fanya unavyotaka. Hivi kwa kule kuambiwa fanya unavyotaka, utaenda kujisaidia katikati ya sitting room?
Utachukua jiko au bakuli la kupakulia mboga ndio ukajisaidia? Kwa kuambiwa fanya unavyotaka ndio unaweza kusimama kitandani ukachuchumaa kitandani ukajisaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria inakubana. Fanya unavyotaka, lakini kumbuka kwamba hiki ni chumba cha kuishi mtu. Chumba cha kuishi mtu hapajisaidiwi ndani, utakwenda chooni. Sasa wake zenu ni mashamba yenu, waingilieni mnavyotaka, lakini kumbukeni ni mashamba. Lazima iwe ni sehemu ambayo wewe, yaani ile sehemu mwanamke anaweza kuzalia mbegu, anaweza kuiotesha. Kwa hiyo kifupi nimalizie kwa kusema swala la uhalali wa kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni mtazamo wa Jalala na kundi lake la watu wachache, sio mtazamo wa Uislamu, sio mtazamo wa wanazuoni wa Kiislamu.